Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. So huyu ni babake Grace. After tumetoka ushago tulimleta hosi na kuna vipimo alikuwa afanyiwe. So after consultation tukaambiwa lazima afanywe x-ray. Tukaingia akafanywa x-ray, tukatoka hapo tukaenda kungojea matokeo.
Mtu anangojea nini, ripoti ya x-ray.
Kuna venye pressure yake ilikuwa juu, so kuna medicine alikuwa lazima kwanza apewe, sababu pressure ilikuwa inasoma to something.
Ndio nangoja ripoti, si mimi. Ni ripoti ya x-ray nangoja.
So tukaenda kwa daktari hapo tukingojea mambo na ripoti ya x-ray itoke.
Sijatumwa bado.
Grace hiyo time alikuwa tu sababu ya kuzunguka zunguka na mtoto, unajua mambo na hosi venye inakuanga, so nilimwambia tu yeye achill, nitashughulikia mzae mpaka tumalize shughuli ya hosi. So mzae akakuja, tulikuja tu akapimwa pimwa sababu kuna shida ya pressure na kuna mkono yake moja yenye haifunction, sijui ili paralyze I think, sababu anasema kuna siku alianguka mwezi last year mkono ikaanza kuleta shida, so anasema pande moja haisikiki, yani haishiki vizuri. So nimefanya hii audio sababu ya mostly tukiwa hapa mi ndio nilikuwa na translate na mostly tulikuwa tunaongea Kikamba nikiwa na yeye. So hapa tulikuwa sasa kwa nurse, kwa tukiandikiwa madawa zenye anapaswa kukunywa ndio tujue what next.
So x-ray itakuwa pesa ngapi? So x-ray hawezi fanyiwa kama pressure iko juu.
So after report ya OC imetoka,
Mm. Eh.
hiyo x-ray ilisemekana hii mkono kuna venye imekulana, sijui nitaiputaje. Hii mkono moja kuna venye imekulana, ndio maana nerves hazifanyi, sababu unapata time yenye anakula side moja, yani side moja yake ni kaa imeparalyze.
Mm.
So unapata huyu mzee anamhurumia, unapata time yenye anakula unapata chakula inatokea side moja, so hayuko ile comfortable ile mtu anakula venye anakulanga, sababu hii mkono moja after x-ray imetoka ilisemekana imeparalyze. Aya, pressure yake ilikuwa juu hapa, alikuwa anawekewa dawa ndio at least pressure irudi chini, sababu naye amekaa, sababu anasema kutoka last year mwezi wa 10 hapo hivyo hajakuwa akitumia madawa za pressure, sababu time ya kwanza wakati alienda hosi akaadmitiwa, aliambiwa ako na pressure. So kutoka hiyo wakati hajakuwa akimeza madawa, na hiyo pressure I think ilikuja ika affect nini yake ya kuona, sababu pia alikuwa analalamika mambo na kuona haoni mbali, sometimes anaona maji maji. I think watu wenye wamewahi kuwa na pressure wame experience vitu kama hizi. So chenye kilifanya tukakuja huku, msichana wake alikuwa anataka kujua ni nini haswa yenye inaendelea kwa life ya mzae. Mara ya mwisho yeye aliendanga hosi ilikuwa Makindu. Hiyo ndio kitu yenye alituelezea. So huyu mzae amekuwa akipitia mambo mengi sana. Usicheze, ulikuwa na familia, familia yako ikakuacha. Ulikuwa yani shamba ulikuwa nayo, alikuwa na biashara, hizo vitu zote bibi yake ndiye alifanya zikaisha completely. Saa hii hakuna biashara, hakuna shamba ndio hiyo. Ni vitu mingi tuliongea, ni vile hatukuziweka hapo. Bado anasema hata alikuwa na ng'ombe, mbuzi. Yaani hiyo ni family, hiyo ni huyu ni mzee alikuwa amejipanga hata before msichana wake akuje abahatike kwenda majuu. Ni mzee alikuwa supportive kwa familia. Sababu usicheze, amesomesha mpaka huyu msichana ameenda majuu, pia watoto wengine alikuwa bado anasomesha, but time yenye alikuja akakuwa tu na tuissue tudogo tudogo, bibi yake sijui nini ilihappen akampeleka hosi, sijui wakati aliambiwa, sababu alituambia wakati alipelekwa Makindu aliambiwa ni kaa ako na heart failure.
So ndio maana akalazwa huko.
Uniletee maji na tumbler.
Sijui heart failure ndio ina causingi mtu aanze kufura ama ni inaitangwa aje kwa Kiswahili?
Niletee maji na tumbler ya meza hiyo
Ama ni figo. Sababu alikuwa anasema alikuwa anafura miguu.
Moto mabadi.
So kwa hiyo miezi mbili yenye alikuwa amelazwa Makindu, alikuwa bado anafanyiwa monetization ya ndio hiyo nini ionekane venye itarudi chini damu, alafu pia aache kufura miguu, sababu ilikuwa inasemekana kuna sijui kuna maji.
Uko aje? Eh, niko hapa. Kidogo tu.
Ni kitu yenye akitoka hosi alikuwa ameambiwa, alisema kulingana venye alinielezea, alikuwa ameambiwa aende apigwe picha ya moyo ndio akujua waiangalie
Mama, hizi umekuwa ukizitumia
Gani?
waone shida ni nini, sababu kulingana na mzee mwenyewe kuna vitu alikatazwa, na before aende hosi kuna vitu alikuwa anatumia kama pombe, sigara.
hizo dawa zake za pressure? Amesema iliisha one month ago. Eh, hii ni ya kumeza.
So hizo ni vitu zenye alikuwa anatumia for long, but after ameenda hosi mambo ilikuja ikabadilika, ikakuwa hizo vitu hawezi.
Weka hivi mkono.
Ukiangalia hapo alikuwa anapewa madawa za kumeza, hizo za pressure, sababu bado alidungwa hiyo dawa but sasa ikakuwa bado hata haiteremki. Na pia hosi pia hapa walisema hatuwezi toka kama pressure iko juu. Hapa by the way, hapa tulikuwa Imara, nitaweka hizo nini, sijui ni Zion ama ni Sion, kitu kama hiyo.
So pressure uanga inafanya mtu nini kuona macho ikuwa na issue.
Sion iko hapo Imara.
Pressure ikiwa juu, inaletanga blood vision.
So ni vitu tukiachana na hiyo, tukiingilia life yake ya kitambo, ni vitu alikuwa anatumia sigara, pombe,
So hajakuwa on follow up ya hiyo pressure.
Anakaa.
vitu kama hizo. Na yeye mwenyewe kulingana venye alinielezea ni vile kila time, most of time tulikuwa tunaongea Kikamba.
Inafaa iangaliwe.
So singeweka hapo sababu najua mafans wengi si Wakamba, waelewi chenye kinaendelea. So hapa tulikuwa OC, tulikuwa kwa room. After hapa amepewa hizo madawa, aliambiwa kwanza arelax kidogo ndio tuone ionekane kama pressure yake itateremka, but the more tu anapewa madawa bado ilikuwa inapanda, ilikuwa inapanda. Sababu aliwekwa hiyo dawa mara mbili, hii ya kuwekwa kwa mkono, achana hiyo ya kukunywa.
Mwongele kingi.
Aliwekwa mara mbili ndio pressure ikarudi chini. Ikitoka huku ilikuwa sijui 150 something, but tukienda ilikuwa inachezea 230 na huko. So hii ni familia, kitu yenye anasema inampea stress ni vile mambo yenye ilimwendea, ni kitu hakuwa
Nakaa kidogo tutarudia pressure. Ni saa ngapi?
10:52.
anafikiria kaa inaweza happen. Ni kitu yenye hajawahi kaa chini hivi
11 tutarudia hiyo.
So tunaweza toka nje.
imagine kama familia yake inaweza kuja imwachanishe,
Ah, acha akae hapo.
Okay.
akuwe ni kama mtu mwenye sahi hana familia. Ni kitu tu inaeleweka, but kitu tu namwombea quick recovery. Na cha kushangaza after kuna ugonjwa ilisemekana ilipatikana after hiyo picha hiyo ya kukulana mifupa, ni mifupa ya sijui ilisema sijui inaitwa aje, kuna jina fulani ilisemekana, but tukaenda tena akatolewa damu angaliwe kama ni ukweli ako na hiyo ni so, ikasemekana pia hiyo ugonjwa ionekane.
Tano ruthi twikale paloko saa inda wainene amwene. Eh?
So nilikuwa somewhat shocked sababu sikuwa najua what next.
So kwamba maneka thina icho.
Wengi mtajiuliza haya, hapa bado hii ilikuwa mambo na kupima pressure tena. Hii pressure alipimwa mara mingi sana. Wengi watajiuliza kwa nini Grace atoke. Grace alikuwa na mtoto. Mimi nilijitolea nikamwambia acha nitashughulikia mzae kila kitu yenye place yenye tu atakuwa anaenda, sababu usicheze ukienda hosi ukiwa na mtoto venye inakuanga na kutembea kwingi, mara toka hapa,
Time yenye mmepima mara ya pili huko ilikuwa juu ama ilikuwa imerudi chini?
Ilikuwa juu 186.
mara enda hapa, mara toka hapa, mara enda hapa.
Na mara ya kwanza ilikuwa tu.
220.
Alafu ni mtu bado na yeye naelewa situation yenye ako sahii na vitu zenye anapitia. So ni mimi nilikuja tu nikamwelewa, nikamwambia wacha nitasimama na mzae, wacha tumalize hii shughuli ya hosi alafu tuone venye itakuwa. So after hapa, after kusemekana ugonjwa
So inapaswa kuwa ngapi?
Kuanzia hapo 130 tu ndio iko sawa.
ipatikane, hii ni pressure bado ilikuwa juu
Ikipita hapo iko juu.
So saa hii imerudi.
hapo. After results daktari alikuja akasema
Sahii imepungua kwa 121.
Sawa.
ni hakuna ugonjwa yenye imepatikana. Kuna vitu vingi tu mzae alinielezea tukiwa tu hapa. So unakaa hivi mpaka unahurumia mtu.
Aya.
So tulimanage kupigia daktari mtetezi, After hapo, sababu ilisemekana hakuna ugonjwa yenye ilitokea. So next video yenye tuna upload after hapa, tunaenda kupatana na mtetezi na tuweke huyu mzee kwa maombi na familia yake please.
So Etela.